Habari yako mpenzi mtazamaji wa SQF TV. Nikukaribishe sana katika SQF Magazine, sehemu pekee unapopata kujua taarifa za kiafya, za kiuchambuzi na kina kuweza kuboresha afya ya mwili wako. Je, ulikuwa unafahamu saratani ya matiti ndiyo saratani inayojulikana zaidi duniani, ikiwa inaongoza kwa kuwa na visa zaidi ya milioni 2 kote duniani? Hii ni kulingana na taarifa ya Shirika la Afya Duniani WHO. Inakadiriwa kuwa mwanamke mmoja kati ya wanawake 12 atapata ugonjwa huu wa saratani ya matiti katika maisha yake. Mnamo mwaka 2020, wanawake zaidi ya 600,000 walikufa kutokana na ugonjwa huu kote ulimwenguni. Kuna sababu kadhaa ambazo haziwezi kuzuiliwa zinazosababisha saratani ya matiti kama vile kuzeeka, mabadiliko ya kimaumbile na historia ya kuwepo ugonjwa huu hasa katika familia. Lakini kuna mambo mengine ambayo huongeza hatari ya kupata ugonjwa huu na yanaweza kuzuiwa, na siku ya leo utayajua ni yapi na ufanye nini kuepukana na ugonjwa huu hatari wa kansa ya matiti. Hii ni SQF Magazine. Karibu. Sababu ya kwanza ni kutokujishughulisha na mazoezi. Wanawake ambao hawajishughulishi na mazoezi ya viungo wako katika hatari ya kupata saratani ya matiti kulingana na utafiti uliofanywa na kituo cha Marekani cha CDC. Uzito kupita kiasi pia ni mojawapo ya sababu. Wanawake wazee na walio na uzito mkubwa au wanene wapo katika hatari kubwa ya kupata saratani kulinganisha na wanawake wenye uzito wa wastani. Sababu ya tatu ni tiba za kihomoni. Baadhi ya tiba za kihomoni, hasa zile zinazojumuisha estrogen na progesterone zinazohusika na ukomo wa hedhi, zinaweza kuongeza nafasi ya kupata saratani ya matiti ikiwa zitatumika kwa zaidi ya miaka 5. Ni vyema kujua athari ya tiba kabla ya kuifanya. Hivyo ni bora ukazungumza na daktari wako kabla ya kupatiwa matibabu. Sababu ya nne ni historia ya uzazi. Kuwa mjamzito kwa mara ya kwanza baada ya miaka 30 au kutonyonyesha au kutokubeba ujauzito wakati wote wa maisha yako kunaweza kuongeza hatari ya kupata saratani ya matiti. Wanawake wanaoamua kunyonyesha watoto wao kwa angalau miezi kadhaa wanaweza kupata manufaa zaidi kwa kupunguza hatari ya kupata ugonjwa huu wa saratani. Sababu ya tano ni unywaji wa pombe. Baadhi ya tafiti zinaonyesha kuwa hatari mwanamke kupata saratani ya matiti huongezeka kadiri anavyotumia vileo. Hata matumizi ya kiwango cha chini kabisa yamehusishwa na kuongezeka kwa hatari ya kupata kansa ya matiti. Ni vyema kwa wanawake kujiepusha na unywaji wa pombe kabisa. Sababu ya sita ni uvutaji wa sigara. Kweli ni kwamba matumizi ya tumbaku yanaweza kusababishia saratani katika sehemu yoyote ya mwili. Kuepuka kuvuta sigara kunasaidia kupunguza hatari ya kupata saratani, na hii ni kwa jinsia zote, wanawake na wanaume. Hivi ndivyo visababishi vinavyoweza kuchochea kansa kwa wanawake, hasa kansa ya matiti. Natumaini umepata kujifunza na uko tayari kubadili mtindo wa maisha kuepukana na kansa hii hatari. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia makala hizi katika SQF Magazine. Kwa maoni na ushauri, tuandikie katika ukurasa wetu hapo chini.